Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, taarifa za chini chini ambazo zimeweza kunifikia muda na wakati kama huu ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans uko mbioni kuachana na kaimu katibu mkuu wa timu hiyo, namzungumzia wakili msomi Patrick Simon, mara baada ya tuhuma nyingi za kuihujumu klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuanza kumwandama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama inavyofahamika, kuna swala la Mukoko Tonombe kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na inasemekana kuna mmoja wa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga ndiye ambaye aliweza kutoa baadhi ya siri za mkataba wa Tonombe, ikiwemo kutolipwa kile kiasi cha usajili kwa 100%, kitu ambacho kinaweza kufanya mchezaji akiamua kuondoka ndani ya club ataweza kulipa ile release clause. Ni moja kati ya taarifa ambazo zimeanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala hili la wakili Patrick Simon. Lakini pia nikajaribu kupita pita kwenye vyanzo mbalimbali vya habari hasa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kutokana na tetesi na taarifa hizi, na hapo nikafika kwenye group moja hivi la WhatsApp linajulikana kama Yanga WhatsApp makao makuu, ambao hawa ni group linalotambulika kabisa na viongozi wa Yanga, na hata viongozi huwa wanafanyaga mkutano na hawa watu, na kwenye posti yao ya Instagram waliweza kutoa tamko lao kuhusiana na sakata hili la hujuma ambazo zinatajwa kuendelea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Katika taarifa ambayo ameitoa Yanga WhatsApp makao makuu imeeleza kuwa tunatoa masaa 10 tu kwa uongozi wa Yanga kuhusu mtendaji anayetoa siri za club na kuwapatia wapinzani wetu. Wamsimamishe ajira yake mara moja, wakishindwa basi na wao wataingia moja kwa moja kwenye kundi hilo la kuihujumu timu, kitu ambacho sisi hatutavumilia tena. Hii ulikuwa ni tamko la viongozi hao wa Yanga WhatsApp makao makuu, ambao ni wanachama mbalimbali wa kongwe wamejiunga na kutengeneza group la WhatsApp linalojulikana kwa jina la Yanga WhatsApp makao makuu, wakaweza kutoa tamko lao hilo, na tamko hili linasemekana ni baada ya taarifa hizi ambazo nimeweza kukueleza za huyu wakili msomi Patrick Simon kutajwa kwamba anaihujumu klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo inatajwa hivyo na mambo mengi bado yanaendelea, na wanayanga wengi wamekutwa wanapata hasira kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea kuhusiana na wakili huyu msomi Patrick Simon. Lakini pia kwenye post hii kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na comment ambao ni mashabiki wa Yanga na wengine ni wanachama wakielezea hisia zao kuhusiana na sakata hili. Nitakusogezea comment ya shabiki mmoja ambaye amelidadavua swala hili kuanzia sakata la Morrison, jinsi ambavyo hujuma zilianza, lakini pia paka kuelekea sasa kwenye swala la Mukoko Tonombe Serge. Shabiki huyo amecomment: Wewe Simon, habari zako tunazo, unaihujumu Yanga. Sasa kama ulifanikiwa kwa Morrison, kwa Mukoko tutakula sahani moja na wewe. Tena utupishe kabla hautujaja hapo Jangwani kukutoa mkuku mkuku. Wewe ndio chanzo, na usione wananchi mafala, tutawatembezea bakora, utamtaja aliyekutuma. Akamalizia kwa jina la kumuita mbumbumbu mkubwa, kisha akaweka emoji ya kuonesha masikitiko yake kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Hiyo ni baadhi ya comment tu, ni comment ya shabiki huyu wa Dar es Salaam Young Africans anayejulikana kwa jina la Rehema_Abdu katika ukurasa wa Instagram mara baada ya post ile ya mwanzo ambayo nimeweza kukusomea. Kwa hiyo kuna tajwa swala la hujuma kama nilivyoweza kukudokeza linaendelea katika klabu ya soka ya Yanga, na hii inatajwa ni swala la Mukoko Tonombe. Kwanza tupate ile recap ya mambo ambayo yamejiri. Inasemekana huyu bwana wakili msomi huyu Patrick Simon alihusika kwenye kutoa siri za mkataba wa Bernard Morrison na jinsi gani ambavyo Simba walikuja kuwin kesi ile mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Lakini baada ya hapo inasemekana sasa swala la Mukoko limehamia na kuchukua nafasi tena, na Simba wanataka kufanya kama jinsi ambavyo walifanya kwa upande wa Bernard Morrison, na hii inasemekana ametoa taarifa kwamba dau ambalo Yanga walitakiwa kumlipa Mukoko Tonombe Pamoja na klabu ya AS Vita halijalipwa kwa 100% na hivyo basi inaweza kupelekea mwanya wa Mukoko kama ataamua kuweza kuvunja mkataba wake, basi kile kiasi cha release clause hakitaweza kulipwa kutokana na dau hilo ambalo linatajwa. Ndio maana tukashuhudia wiki iliyopita kulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na Mukoko pamoja na Clatous Chama, japo za Chama zimekwisha kumalizika, hata za Mukoko zimemalizika, lakini ilitajwa kwamba moja kati ya mtu ambaye alikuwa analeta tetesi hizo ni bwana wakili msomi huyu Patrick Simon, mara baada ya kutoboa hiyo siri ambayo ilikuwa ni pengine ni ndani ya viongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kilionekana kuwaudhi wanachama wengi, kuwaudhi mashabiki wengi na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaendelea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na ukizingatia mashabiki wengi wa Yanga bado wanadonda lile la Bernard Morrison kutokana na maumivu ambayo aliweza kuyapata kuondokewa na nyota huyo ambaye alikuwa ni kipenzi cha club, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kushindwa tu ile scenario ya kushindwa na klabu ya Simba sio kitu ambacho wana Yanga wengi wanakipenda. Kwa hiyo sakata la Morrison walivyoshindwa iliwauma roho na pengine hawapendi tena matukio kama yale yaweze kutokea. Sio Morrison tu, lakini pia sakata la Shishimbi ni moja kati ya watu ambao alionekana amekaa mezani na Shishimbi anasaini, anamzungumzia wakili huyu msomi Patrick Simon alionekana amekaa mezani na Papi Kabamba Shishimbi na odha huyu wa zamani wa Yanga, na kwamba Papi ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili, lakini baadaye ilikuja kuthibitika kwamba Papi hakusaini mkataba, kitu ambacho kilipelekea tetesi za kwenda kwa wapinzani wao wa jadi Simba, lakini hata Simba hakufanikiwa kwenda, na sasa hivi tunamshuhudia katika klabu ya soka ya AS Vita pale nchini Kongo. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo, inaonekana kuna kuto kuweka siri vizuri za club kwa baadhi ya watendaji, kitu ambacho kinaweza kuleta changamoto kubwa sana kwa pande hizi. Tumeshuhudia upande wa pili Simba wao wakichukua hatua za kufukuza watu kazi, kufukuza watu, kusimamisha mikataba ya wao. Kwa mfano meneja wa timu alifukuzwa, yule mkurugenzi wa wanachama alifukuzwa na wengine, mpaka ikafika hatua ya kupelekwa polisi na kufunguliwa mashtaka ya hujuma dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo pengine na Yanga inatakiwa wachukue hatua stahiki kwa ajili ya mambo kama haya na kuweza kuepuka mambo ya kuja kuleta migogoro ya kimaslahi, lakini pia kuweza kuumiza mioyo ya wanachama ambao wanaipenda sana klabu yao na kuhakikisha kwamba wanaisupport na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufikia malengo yao katika msimu huu wa 2020 2021. Nipe mawazo yako, pengine umelisikia swala hili la hujuma ambazo zinatajwa kuanza ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na unasikia tetesi na taarifa kuhusiana na wakili msomi Patrick Simon. Unahisi ungekuwa ni miongoni mwa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, ungechukua nafasi yako kwa kuchukua hatua gani kwa mtu ambaye anaihujumu club na kuweza kuchukua hatua stahiki ambazo pengine klabu isingehujumiwa tena na watu hao ambao ni watendaji?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.